Asifiwe. Umeokoka lakini unazaa tu vitu zingine. Haleluya. Kwa vitina uko ndani, kwa moshene uko ndani, kugonganisha watu kwa ploti uko ndani, ukifika kwa kanisa kuimba pia uko ndani. Bwana asifiwe. Hiyo ni kujichanganya na unajidanganya. Bwana asifiwe. Tutamalizia na kitabu cha Yoeli, Yoeli 2:12. Kwa hivyo tutaacha kujichanganya, lazima tutaelekeza uso wetu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Yoeli 2:12. Bwana asifiwe. Hata sasa asema Bwana, nirudieni kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga, kwa kulia na kuomboleza. Rarueni mioyo yenu na sio mavazi yenu. Mrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema na mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa upendo, huona huruma, hujizuia kuleta maafa. Bwana asifiwe. Hakika huyu Mungu ni mwema. Bwana asifiwe. Licha ya kwamba alitupanda tumezaa matunda mbaya, licha ya kwamba ametupea kila kitu na bado tumepuuza, lakini bado anasema ya kwamba nirudieni mimi. Bwana asifiwe. Unaona, bado tu anaendelea kukutafuta. Bwana asifiwe. Yaani yeye tu ndiye anakutafuta, hata si wewe. Bwana asifiwe. Anasema ya kwamba nirudieni mimi, nirudieni kwa kufunga na kuomboleza. Bwana asifiwe. Kwa kulia na kwa kuomboleza. Bwana asifiwe. Mnirudie kwa kulia na kwa kufunga. Bwana asifiwe. Hii inaitwa fasting. Bwana asifiwe. Unarudia huyu Mungu wako, maana amekupea another chance. Bwana asifiwe. Unarudia huyu Kristo, maana amekupea kibali kingine. Bwana asifiwe. Bado tu anakuita, anakuambia nirudie tu mimi, nirudie kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Bwana asifiwe. Anasema kwamba turarue mavazi, anasema turarue mioyo, lakini si mavazi. Bwana asifiwe. Wakati ambapo unajiachilia kwa Mungu, rarua hiyo moyo wako, ambia Mungu kila kitu. Bwana asifiwe. Kama ni kiburi na kufanya, mwambie Baba, kiburi imenilemea. Mwambie hii kiburi ndio inafanya sizai matunda. Kama ni majivuno, mwambie ni hii majivuno iko ndani mwangu. Kama ni madharau, mwambie mimi sitaki kuona wengine, mwambie mimi nakuanga na kinyongo na wengine. Anza tu kutamka we mwenyewe, ukilia na ukifunga. Bwana asifiwe. Maana anasema kwamba nirudie mimi, anasema mrudie yeye. Bwana asifiwe. Kwa kufunga na kwa kulia. Bwana asifiwe. Rarua tu hiyo moyo wako kabisa. Ambia Mungu kile ambacho kinakusumbua. Ambia Mungu ile mzigo iko ndani mwako. Ambia Mungu kile kitu ambacho kimebaki ndani mwako kinakusumbua. Huenda ikawa uliokoka, lakini majivuno iko ndani mwako. Uliokoka, lakini bado unaongea kwa wengine vibaya. Rudia huyu Kristo siku ya leo. Mwambie tu Baba, nimekuja. Mwambie nimekuja tu jinsi nilivyo. Bwana asifiwe. Usingojee tena akuje kutafuta matunda akose. Usingojee akuje tena kutafuta matunda wakati umezaa matunda mbaya. Mwambie Baba, nimekuja. Maana anasema kwamba njooni kwangu. Anasema njooni wenye kulemewa na mizigo. Imagine huyu Mungu tu ndiye anakuita. Wewe uko tu mahali pale. Mungu anakuita tu umenyamaza. Anasema leta mizigo kwake, wewe umenyamaza. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Anasema leta mizigo. Wewe umekalia tu mzigo wako. Anasema leta mizigo. Wewe umekalia tu. Umeingia ndani ya basi, umebeba tu mzigo wako kwa kichwa. Na Yesu anasema leta mzigo mbele yake. Bwana asifiwe. Maana mzigo wake ni mwepesi na nira yake ni laini. Bwana asifiwe. Anasema ya kwamba atatupumzisha. Nini hiyo? Ni mzigo gani iko mbele yako? Ni mzigo gani yenye inafanya usizae matunda? Ni mzigo gani yenye inafanya usisimame imara? Ambia Yesu. Bwana asifiwe. Ambia Yesu kile ambacho kinakuzuia. Ambia Kristo kile ambacho kinakufanya usiinuke. Ambia Kristo kile kimekuwa kizuizi mbele yako. Mwambie tu. Bwana asifiwe. Maana anasema nirudie. Yeye mwenyewe tu ndiye anakuita. Bwana asifiwe. Imagine upendo wa Kristo ni aina gani? Yeye tu mwenyewe ndiye anakuita. Na kama mtu anakuita, kwa mfano mtu amekuita, umejua hiyo unaenda tu na unamwambia, lakini wewe mwenyewe ulikuwa umepanga unataka kwenda kumwambia, utakuwa na uonga. Bwana asifiwe. Lakini tayari ameshakuita. Bwana asifiwe. Anasema kwamba nirudie.
Mimi. Anasema njooni kwangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila mtu utachunguza, uliacha silaha yako wapi? Uliacha silaha yako wapi? Kila mtu atatafuta silaha yake, ile ambayo inafanya usizae matunda. Bwana asifiwe. Utachunguza roho yako, utachunguza mienendo zako, utaambia Baba nimekuja, utamwambia Kristo nimekuja, nimekuja tu jinsi nilivyo. Bwana asifiwe. Utamwambia tu Baba nimekuja. Na wakati ambapo uko na yeye, anza kumwambia, anza kumwambia ile upungufu ambayo uko nayo, anza kumwambia ile shida ambayo uko nayo, anza kumwambia. Bwana asifiwe. Usianze kumwambia ati sijui mimi ni mgonjwa ama ni nini. Mwambie mimi kiburi kinanisumbua, mwambie mimi majivuno inanisumbua, mwambie wivu mimi huwa inanisumbua, mwambie mimi nimeokoka lakini niko na macho ya kando, mwambie mimi niko na mke lakini bado niko na tamaa za nje, mwambie mimi niko na mume lakini bado niko na tamaa za nje. Hizo ndio vitu ambazo inafaa uambie Kristo. Mwambie Bwana asifiwe, maana amesema nirudie mimi, maana yeye ni mwepesi wa hasira na yeye ni mwingi wa rehema. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Kwa hivyo utarudia Kristo. Usiogope kutamka, usiogope kusema, maana utakuwa tu ni wewe na Kristo mwenyewe. Bwana asifiwe. Utakuwa tu ni wewe na yeye wawili. Bwana asifiwe. Hata ile dhambi ya sirini ile, wewe mwambie, mwambie niliachana na fulani nikapata ndoa, lakini bado huwa ninaenda kwa fulani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hizo ndio vitu zinafanya uwezi zaa matunda kabla ukatwe. Maana Luke 13 imetuambia kwamba tunataka kukatwa kwa maana hatuzai matunda, lakini Kristo ametutetea akasema ya kwamba tupewe nafasi nyingine, tupewe nafasi nyingine, tuwekewe mbolea na tupaliliwe. Tukikosa kuzaa matunda tutakatwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hii nafasi yenye umepewa hii, hii nafasi yenye umepewa hii, hii nafasi yenye umepewa hii, anza kutengeneza maneno na jirani yako, anza kutengeneza maneno kwa nyumba yako, anza kutengeneza maneno na wenzako. Bwana asifiwe. Anza kutengeneza maneno hata na watoto wako. Bwana asifiwe. Anza kutengeneza maneno hata na wazazi wako. Bwana asifiwe. Chunguza tu roho yako, chukua tu nafasi. Bwana asifiwe. Maana Yoeli anatuambia ya kwamba tukamrudie Mungu kwa kufunga na kwa kulia, tukararue mioyo zetu, lakini si mavazi. Bwana asifiwe. Maana tumepewa nafasi nyingine. Haleluya. Tumepewa nafasi nyingine ya kurudia Mungu. Tumepewa nafasi nyingine ya kutengeneza njia zetu. Tumepewa nafasi nyingine ya kurudi katika njia ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo hii nafasi usiitumie bure. Hii nafasi usiiharibu. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Tusimame. Ni neema ya ajabu kupakwa na damu na Bwana Yesu, kumjua Yesu wa msalaba. Kijito
Kijito
Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Kijito
Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo,
nizame amsifu
Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Tumesikia mafundisho, mtumishi wa Mungu ametenda kazi yake, yale aliyopewa na Mungu ametoa. Asubuhi ya leo nataka ujiulize swali, nataka ujiite mkutano mahali ulipo.
Pengine umechelewa, hujapata mafundisho kwa kina na kwa undani sana, lakini tunaulizwa katika ufalme wa Mungu unatoa mbegu gani? In the kingdom of God, which fruit do you bear? Ni mbegu gani unatoa? Are you giving a bitter fruit? In the kingdom of God, do you know your identity? In the kingdom of God, do you know who you are? Bwana asifiwe. In the kingdom of God, do you know the seed of greatness that was placed in you na unakalia? In the kingdom of God, do you know what was placed in you, but you have not even used it? This morning, I just want us to go before the Lord. We just tell God, it is all about revival. Just tell God to revive what was in you and it has died. Kenye ilikuwa ndani yako na hiyo kitu ikakufa, ukaacha kuitumia. Mwambie tu Mungu, nahitaji ufufuo asubuhi ya leo. Let's tell God to revive us one more time. Someone just go before the Lord. Don't look at other people. Tell God to revive. Oh my God. This morning, let's go to revive us. Whatever has died in us, tell God to revive us. Lord, may you revive us. We need you one more time. Just tell God, I need you in this ministry. I need you in this journey of salvation. I need you in my life. I need you in my career. I need you in my business. I need you in my ministry. I need you in my marriage. I need you in my family. I need you in my children. I need you in my husband. I need you in my wife. I need you to take charge. Just speak unto the Lord. Tell God something this morning. Tell God something this morning. Usinyamaze. Mwambie Mungu, Yesu usinyamaze asubuhi ya leo. Baba usinyamaze asubuhi ya leo. Baba usinyamaze asubuhi ya leo. Ambia Mungu jambo. Father, we worship you. Oh my God, oh my God. Tell God I say yes. My soul says yes, Jehovah. My soul says yes, oh Lord. My soul says yes this morning. My soul says yes. My soul acknowledge your presence. My soul says yes. My soul says yes. In the name of Jesus. My soul, let your soul to say yes. Let your soul to say yes. Tell God that wherever you lead me, I will follow. Wherever you guide me, I will go. My soul says yes to your willing. Oh my God, oh my God, oh my God. Tell God, my soul yes. In the name of Jesus. My soul to say yes. My soul, wherever Lord you will tell me to go. Tell God that I am not acknowledge your presence. I am saying yes today. This morning, Father, I am saying yes for your will to be done. Oh, tell God something. Tell God, your soul should say yes to the will of God. My soul says yes. In the name of Jesus. My soul, my soul, my soul says yes this morning. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Don't keep quiet. Speak to your God. Prophesy to yourself. Command the things of the Lord to take place over your life. Command the things of the Lord to take charge over your ministry. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Speak to your God. Don't keep quiet. Open your mouth. Speak to your God. Speak to the Father. Tell God, I am here, my God. I am here, your Father. We are the kingship. You are the son. You are the co-inheritance of the wealth of the kingdom. You are oh my Father. In the name of Jesus. So, oh my God, oh my God. Yeah. Yeah. My soul says yes, says yes, say yes. My soul says yes, say yes, say yes. My soul says yes. Say yes.
Soul should say yes. Oh my God. Tell God something. Let God to use you this morning. Whatever was placed in you, let God to revive it one more time. Let Father to revive it one more time. In the name of Jesus, God to revive it. That seed of greatness, that ministry, that evangelistic ministry, the power of prayer that was placed in you, let God to revive it in the name of Jesus. We thank you, Jesus, so God.
Lord, I worship you. Blessed be thy holy name, Lord. Because you are worthy, Lord. Who else deserves all the glory because you, Lord?
Oh my God. Tell them you deserve all the glory.
Glory, Jehovah.
You deserve all the glory and honor.
Who else deserves honor, Holy Ghost?
You deserve all the glory. You deserve all the glory, Father. In the name of Jesus.
That is why we come morning, Lord.
In the name of Jesus. Just speak to God.
We bow before you, Lord.
Usiangalie jirani, atakuacha na ataenda. Usiangalie mtu mwenye ako kando yako. Ongea tu na Mungu yako. Mlilie Mungu. Oh my God. The Bible says that call unto me and I shall hear you. Cry, seek, just seek the Lord. Seek his throne in the name of Jesus. Knock his door. Knock his door. Tell him what you want this morning. Tell him what you want this morning. In the name of Jesus.
Kama Baba wa mbinguni,
Yeah.
hakuna mwingine
Hakuna Baba.
kama Baba wa mbinguni, hakuna.
Hakuna. Hakuna.
Hakuna muweza tena.
Hakuna.
Kama Baba wa mbinguni,
Hakuna muweza.
hakuna mwingine tena.
Kama Baba.
Hatujaona kama wewe. Yesu wetu. Umetembea juu ya maji. Magonjwa yanapona. We worship you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost. Do your work, Lord. Do the greater things, O Lord. Revive us one more time. In the name of Jesus. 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 Let your will be done, O Lord. Let your will be done, Daddy. In the name of Jesus. Oh my God. There is none like you, Father. Abba Father, you deserve all the glory and honor. We worship your holy name. You are the consuming fire. This morning, Father, may you consume every evil. What can make us, what can hinder us from seeking your throne? In the name of Jesus, consume it. We release the Holy Ghost fire. We release the Holy Ghost fire. We release the Holy Ghost fire. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh, your word says, out of their bellies shall flow rivers of living waters. This morning, may you flow in our midst in the name of Jesus. Oh my God, you are worthy, Lord. You are worthy, Father. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Lord. Oh my God. We worship you. We bless your name, Lord. You are worthy, Lord. You are worthy of our praises. You are worthy of our worship. Oh my Lord. Kama sio wewe, tungekuwa wapi Mfalme? Kama sio wewe, tungeitwa nani? Kama sio wewe, maadui wangetumeza tukiwa hai. Kama sio wewe, hey Jesus. Oh my God. We could have not been alive. In the name of Jesus. If it could have not been your will, my God, some of us could have been buried a long time ago. Some of us could have died of accidents. Oh, my Father, you are love. You are love. You have been faithful. You have been merciful. In the name of Jesus. Oh, Father. Thank you, Lord. It's all about you, Father. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Father. Thank you, Father. Let your be done. In the name of Jesus. Everlasting Father, Lord, we thank you. Thank you for the Holy Spirit, Lord. Thank you for the manifestation of the Holy Ghost. My God and my Father, we acknowledge your presence, Lord. This morning, Jehovah Kadosh, we bow down before your throne. My God, May you mold us, oh Father, the way you want us to be. May you mold us, King of Glory, the way you want us to be, my God. Jehovah Lord, may you uproot every bitter seeds, my God, that can make us not to see your kingdom. May you uproot them in the name of Jesus. My God, this morning, may you revive us, Father. May you revive us as a church. May you revive us, King of Glory, in the mighty name of Jesus. Father Lord, thank you for your servant, God. Jehovah Lord shall deliver what you placed in her. My God, Jehovah Lord, let it grow in us. May you renew her one more time. May you continue downloading new packages in her so that she may serve you, oh my God, the way you want us to be. King of glory, as we want to begin the next session, oh Lord, we pray that you may reign in our lives, Lord. We welcome you, Holy Spirit of God. May you take charge, oh Father, in every situation, in every step we are going unto. We welcome you to go with us, oh Lord. Thank you because you are our God. Thank you because you deserve the glory and honor. Thank you because you are a God who never fails. You are a God who never sleeps nor slumber. That's why we are here, my God, giving thanks and honor unto you for the greater things that you have done unto our lives. Thank you, Lord. Be glorified. We bless your name. And it is in the name of Jesus Christ we pray and believe. Someone celebrate Jesus. Celebrate Jesus.